Twende kwa neno la Mungu. Leo tunataka tuongee kuhusu urejesho. Restoration is what the Lord has laid in my heart to be able to share or to be able to minister on that topic. Amen. Naomba moyo wako ufunguke na mioyo yetu ikaweze kuchanganyana, nipate kibali machoni pako ili nikaweze kukusaidia, because I came to understand ya kwamba moyo wa recipient it matters a lot, kama atapokea ama hatapokea, kwa maana mjumbe anaweza kutumwa na akarudi na ujumbe wake kama hatapokelewa, na akirudi nao basi itakuwa kile ambacho Bwana alitarajia kukifanya hakijatendeka. Tunaitoa kwa Yoeli 2 kuanzia 25 pale. Yoeli 2 kuanzia 25, lakini nataka tusome kuanzia mstari wa 17. Amen. Wamebarikiwa walio na Biblia zao na vitabu vyao, waliozoelea runinga. Leo runinga ni mimi. Amen. Hitilafu kidogo ya mitambo tu, si pepo, ni hitilafu kidogo ya mitambo, lakini tutaitatua. Lakini najua kwamba Roho Mtakatifu alitaka leo ya kwamba ibada iendeshwe hivi. Hakuna chochote kilichokoseka, usijikosee kwa kukwazika. Amen. Yoeli 2:17, maandiko yanasemaje pale? Yoeli 2 kuanzia mstari wa 17, maandiko yanasema, hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, waachilie watu wako, e Bwana, wala usitoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? That is intercession. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu. Baada ya haya maombi, hapo ndipo Bwana alifanya nini? Alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake. Nchi yake ni watu wake. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya nchi yake akawahurumia watu wake. Bwana atuhurumie leo. We are not banking on our own credentials. Hatutumaini uzuri wetu wowote, lakini tunategemea fadhili na rehema za Bwana vilivyo vya milele na mpya kila asubuhi, ya kwamba Bwana kwa huruma nyingi na upendo mwingi ataturejesha. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuanzie basi hapo, twende turuke, twende mstari wa 25 kwa maana ni ndefu sana. Na mimi wakati mwingine nikisoma huwa napenda kutafasiri, so ninajaribu kujiepusha kuongea mambo mengi pale. Anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi kubwa nililolituma juu yenu. Mstari wa 26, nanyi mtakula chakula tele na kushiba. Hicho chakula kwanza nataka uone cha kiroho kitaanza kushuka. Amen. Utakula na kushiba. Never a day will you be before the presence of the Lord na ukaondoka ukiwa na njaa ambayo Bwana hajaweza kukutana nayo na kukushibisha. Kwa maana chakula cha kiroho kinaashiria chakula cha kimwili. Kama cha kiroho hakitaingia, vya mwilini havitakuja. It is the spiritual that births the physical. Bwana asifiwe. Nanyi mtakula chakula na kushiba na kulihimidi jina la Bwana. Those people that are set to worship, those people that are set to praise the Lord well and better, these are people that are well fed in their spirits, because out of their abundance the mouth does what? It speaks. Bwana asifiwe. Na Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu. Utakuwa na ushuhuda. Sema, I will have a testimony. Yes, mimi nakuhakikishia huu mwezi wa 5 ni mwezi wa mashuhuda. Na maanisha nini? Ya kwamba Bwana atafanya kitu ambacho hata kama una haya, haya itaondoka, utasimama na kushuhudia. Kuna watu ambao wamezoea kulia, lakini Bwana anaenda kutenda kitu ambacho kitamaliza vilio vya jadi na jadi. Kwa hivyo kama ulikuwa umezoea kubeba vitambaa vya machozi, utabeba kingine spesheli na kitakuwa cha mara moja, cha machozi ya furaha. Na baada ya hapo utakuwa mtu ambaye uso wako utaacha kukunjamana kama uso wa Hana, Maandiko yanasema kwamba alipopokea chakula cha kiroho, ambapo ni maneno ya Eli, alimwambia nenda zako na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Spirit yake ikaconceive, ikashiba, huzuni ikaondoka, na ile huzuni kuondoka ikawa ni ishara kwamba mtoto aliyekuwa anatarajiwa amepatikana. Kwa hivyo nakutangazia chochote ulichokuwa unakitaka kinapatikana leo. Amani itapatikana leo, uponyaji unapatikana leo, afya inapatikana leo. Bwana asifiwe. Amani kwa ndoa ipatikane lini? Leo. Utasa unavunjika, tunga mimba leo tayari. Amina. Ya vya rohoni na vya nini? Yani chochote. Today the enemy or the devil is about to be put to shame whether he likes it or not. Hata kama kulikuwa na mchawi leo hana uwezo, maana hawezi kuloga kile ambacho Bwana anakifanya. Walijipanga but in vain, kwa maana Bwana anaenda kutawanya njia za waovu na kusudi lao linaenda kusakama katika koo zao wenyewe kwa jina la Yesu. Now, what is restoration? Urejesho ni nini? The restoration, it is the process of returning something into its original place, state or function. It is the process of returning something into its original place, state or function. Ni hali ama harakati ya kurudisha kitu katika mahali pake pa asili. Bwana asifiwe, ama mfumo wake ule wa sawasawa wa asili. Bwana asifiwe. Maana kuna wengine ambao urejesho wanaohitaji, it is just for the functionalities to be revived once again. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anajifahamu yeye nani katika nyumba, katika jamii, katika mwili wa Kristo, lakini akapitia changamoto ambazo zikawa ni mlango wa pepo kuweza kufukia visima vya wokovu ndani yake. Lakini Bwana kila anachosema ni ya kwamba anaporejesha, you will understand again who you are. You will understand again what is your purpose. And you will live according to the will of God. Can somebody say amen? Now, when we are talking about restoration, it is not according to the will and the desire of man, but according to the will and the desire of God. Tunapozungumzia urejesho, si kulingana na mapenzi ama maoni ya mwanadamu, lakini kulingana na mapenzi na matamanio ya Mungu. Mtu aseme amina. Matthew chapter 6 verses 10, maandiko yanasema kwamba tunapoomba tunasema kwamba let your kingdom come and your will be done. That is our major assignment upon the earth. We have been created for the will of God. We have been created to serve the purposes of God. Tumeumbwa kwa mapenzi ya Mungu ili kutimiza kusudi la Mungu. Mwanadamu hakuumbwa afanye vile anavyojisikia. Mwanadamu hakuumbwa afanye kile anachokipenda yeye. Lakini mwanadamu aliumbwa kwa sababu ya uhitaji ambao Mungu aliuona katika uumbaji. Alihitaji msimamizi, na maandiko yanasema kwamba alipoumbwa mwanadamu hakuumbwa tu kwa mfano na kwa sura ya Mungu peke yake, but he was given his functionality. Maandiko yanasema ili wakaweze kutawala vitu vyote ambavyo nimeviumba. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tunakumbuka Psalms, I believe ni chapter 8 pale inaposema, sijui ni verse gani, mtu ni kitu gani mpaka umkumbuke, na mwanadamu ni nini mpaka umkumbuke vile unavyomkumbuka. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, na umemtawaza juu ya kazi yote ya mikono yako. Kwa hivyo kuna kusudi la Mungu kwa kila mwanadamu. Kuna kusudi la Mungu kwa kila mwanadamu. Na wakati wowote ambapo pepo anapotaka mtu ateseke na aishi kama mtumwa duniani, kila anachokifanya ni kumpofusha ama kumwondolea ufahamu wa kusudi la Mungu katika maisha yake. Ukilisahau kusudi la Mungu kwa maisha yako, ni haraka sana kwamba ujipate you have conformed to something that you are not meant to be.
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na kuna watu ambao wame accept identity ya shetani kwa maisha yao. Ni vibaya sana kama umefungwa na umekubaliana na kifungo chako. Kuna watu ambao wameingizwa katika vitu na kwa sababu imekuwa ni tabia umeifanya kwa muda mrefu, ile kitu cha kwanza ambacho shetani amekitumia kuweza kukuweka hapo kabisa kabisa ni ya kwamba amekujengea starehe. He has built a comfort zone around your disorderliness. Hakuna kitu kibaya kama ndege kuwa comfortable ikitumiwa kama matatu inatembea chini. Na itasumbua magari kwa maana ndege haijakuwa designed kutembea kwa barabara. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na ndiposa unaona kwamba katika ulimwengu tunaoishi there is a lot of disorderliness, na kuna watu ambao they struggled with things that are not them. Na ikafika mahali wakasema sasa we should learn to live like this. Nimeng'ang'ana na roho ya usenge, usagaji kwa muda mrefu. Kwa hivyo nitasema nina belong kwa nini? Kwa familia ya LGBTQ family. Huo ni mfano. Nimeng'ang'ana na pombe, nimeinywa siri siri, imefika mahali nasema hakuna haja ya kuificha. Sasa nitakuwa ninaibeba na inywa kwangu nyumbani kwangu mbele ya mke wangu na watoto wangu. There are people ambao wamefikishwa mahali hapo. Bwana asifiwe. But I respect a man, I respect a woman ambaye hata kama anang'ang'ana, ukikutana na yeye anakwambia kwamba najua ninang'ang'ana, lakini kile unachokiona si mimi. Amen. Kuna wakati ambapo nilikuwa ninaongea na mtu ambaye alikuwa anang'ang'ana na kitu fulani, na akiongea alikuwa wakati huo ako intoxicated. Akanambia, mtu wa Mungu, najua mimi si mlevi. I know who amelewa, lakini anasema mimi si. Sasa ishu kubwa na watu wengi ni ya kwamba wamekubaliana na identity ya shetani. Na identity ya shetani, it corrupts your functionality. You can never manifest according to the will of God to a full capacity kama you have misplaced your identity. Bwana asifiwe. Your identity will give birth to your functionality. Jinsia yako itazaa utendaji kazi wako. Bwana asifiwe. Ukweli ya kwamba wewe ni nani itaweza kudhihirisha ukuu uliofichika ndani yako. Kwa maana mimi nina uhakika kweli yenyewe. Even if you take me to court, I will be able to stand with this truth. Hakuna mtu yeyote aliyeokoka ambaye hana ukuu ndani yake. Hakuna. Anaweza kuwa ameokoka na ni house help, lakini ana ukuu ndani yake. Anaweza kuwa anabebeshwa mizigo marikiti, lakini hiyo si yeye. There is something in this person that is greater than the condition, than the situation, than the lie of the devil upon their lives. Na ndiposa imani nasema, let the weak say and let the poor say. Ni kweli unaishi katika ukosefu, lakini kwanza ianze na wewe kuamini ya kwamba uhalisia na ukweli wa maisha yako ni tofauti na upumbavu na matendo ya shetani unayoyaona. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mmoja anasema hata usipotenda ni wimbo bado nitaamini. Ukitenda nitaamini. Siyaoni matendo yako bado nitaamini. Nitaamini nini? Ukweli ambao ninaujua kuhusu mpango wako juu ya maisha yangu. Mpango wa Mungu juu ya maisha yangu ndio sababu kwa nini nafanya ninachokifanya. Mpango wa Mungu juu ya maisha yangu umeweza kunipatia mzigo wa maombi ninayoyaomba. Mpango wa Mungu juu ya maisha yangu umenipatia hekima na definition ambayo imenisaidia kuweza kujitenga na watu na vitu kadhaa. Utasukumwa ukiambiwa kwamba hicho kikosi si chako, kwa maana bado hujajua mpango wa Mungu kwako ni nini.
Na kuombea kwa jina la Yesu ya kwamba huo ufahamu ambao inaweza kuwa ni mbegu iliyodonwa na ndege wa angani irejeshwe kwako tena na Roho Mtakatifu. Amen. So the first thing that happens, because we said that restoration is a process. Restoration is a process. Kumaanisha kuna hatua huwa zinafanyika. Kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika. Amen. Bwana asifiwe. Na tumesema kwamba urejesho ni nini? Kurudisha kitu katika mahali pake pa kwanza. Man was supposed to return to Eden. And there is a man in our meeting that has returned to Eden. Lakini kuna mwingine bado hajarudi Edeni. Bwana asifiwe. Bado wanasema kwamba sisi tumefukuzwa. Listen, kile tunachokiongea sasa ni katika ulimwengu wa rohoni. Physically watu wanasema the location of Eden haijulikani. Lakini mwanadamu, Mungu hakuwa mpuzi kwamba amemuumba mtu na akatengeneza mahali speciali. Hakumuweka popote. Usikubali kukaa popote. Pigania nafasi yako. Listen, Israel ni taifa ambalo liko na uwezo na ujuzi wa kivita, kumaanisha wakisema they want to take over Kenya and to colonize Kenya and to make Kenya their habitation, they can do that. Ni ukweli? Kwa maana uwezo wa kivita wako nao, uwezo wa kiujuzi wako nao. Kwa nini wanapigania kitu ambako ukampatia mtu asiyejua atashangaa ni kwa nini Israeli unapigania jangwa? Ni kwa nini? Na kuna islands ambazo niliangalia, kama kuna ingine niliona jana, sijui inaitwa Vahutu ama inaitwaje, an island ambayo it is tax free, hakuna mtu anayelipa ushuru hiyo island. Bwana asifiwe. Island ambayo haikosi chochote, it's an island ambayo yani agriculture inafanya vizuri, na wale watu wako pale hata wajui serikali ni nini. Yani taxi, matatu ina operate kama taxi. Unaweza panda matatu yote useme ya kwamba nataka kwenda Kitengela, na kuna mwingine anataka kwenda Umoja, first come first serve. Wa Kitengela apelekwe Kitengela, alafu ndo arejeshwe Umoja, mwingine Umoja. Bwana asifiwe. Na nikaiangalia kimazingira inavutia kuliko Israel. Kwa nini wanapigania jangwa? Kwa maana wewe utaona jangwa, hao wataona ni urithi wao kutoka kwa Mungu. Where you stand on in the spirit, it matters a lot. Iwepo umeondolewa mahali pako, miba itazaliwa kwenye nchi unayoipanda. Utazaa watoto unaowapenda, utapata Kain na Abel kwa watoto wako. Tunaelewana jameni? When man was designed by God, Mungu alijua kwamba huyu mtu niliyemuumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu, kuna maneno ya kutamalaki, na ili atawale, kuna mahali ambapo anapaswa kuanza kutawala kutoka hapo. Tunaelewana jameni? Praise God. Now, watu wanasema nchi ni mbaya. Watu wanasema usiende area fulani ni mbaya sana. Usione jamii fulani hiyo ni mbaya. Sikiliza, hakuna nchi mbaya, ubaya uko na watu. Hakuna taifa baya, ubaya uko na. Kuna watu wametoroka mataifa yao, wameenda kwengine kutafuta amani. Wanasema mataifa yao hayana amani. Lakini shida si hayo mataifa. Ukitoa watu wanaofanya Somalia iko na vita kule na upeleke watu wa amani, vita vinaisha. Si ni kweli jamani? Sasa shida iko na nini? Watu. Your family doesn't have any problem. The problem is you. Hakuna kanisa ambalo lina shida, shida ni watu. Kwa nini? Sasa mtu ndio mwenye ako na shida, lakini ina affect mazingira yake. Kwa sababu according to the design of man, man was designed to affect positively or negatively any environment that he is in. Bwana asifiwe. And by that reason we say that man is the ruler over the universe. So huyu mwanadamu ambaye ni mtawala, Kama atatawala akiwa katika kusudi la Mungu, amani inaingia Kenya. Bwana asifiwe. Sasa pata huo ufunuo. Unapokuwa unaombea Kenya because of the next election, we should pray for people. Bwana asifiwe. And restoration is sometimes it can be a very cruel process, but it's restoration. Because for things to be restored according to the will of God, sometimes we have to come to a place ambapo Jeremiah chapter 1 verses 10 itafanya kazi. Ni verse 10 ama gani ile inasema, "See that this day I have lifted you over the nations, over kingdoms, to root out, to demolish." Bwana asifiwe. So that you may be able to build and to plant. So when the process of restoration is taking place, what happens? It is the book of Second Chronicles chapter, let me look at it, chapter 7 verses 13. Second Chronicles chapter 7 verses 13. When man is restored, everything will be restored. Amen. Everything will be restored. Amani itarejeshwa, mikono itawacha kudhoofika, mikono itakuwa na utele. Bwana asifiwe. Watu wataanza kuishi tena maisha marefu when man is restored. Amen. Praise the Lord. Tuangalie hapo Second Chronicles chapter 2, chapter 7 I mean, Second Chronicles chapter 7. Sijui kama kuna mtu anaweza patiwa microphone. Naona Pastor Kiambi uko nao, dadi tusaidie pale because of time. Second Chronicles chapter 7 verses 13 and 14. Mambo ya Nyakati wa Pili mstari mlango wa 7 mstari wa 13 na 14.
Biblia inasema,
Ndiyo.
nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Yes. Aha. Ehe. Ndiyo. Eh. Ndiyo. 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 Pigia Bwana Yesu makofi kila moja. We want to look at the process of restoration because sometimes we desire restoration, but we don't understand the process of restoration. To every restoration that we call it a restoration with the divine plan of God, there is a certain process ambayo inapaswa kufuatwa kwa uregesho wote kuweza kutendeka. Bwana asifiwe. Ni Mungu amezifunga mbingu. Amen. Kuna topic ambayo tulikuwa tunadeal nayo inaitwa kwamba walking or operating under an open heaven. Sasa kulingana na hili andiko, kumbe mbingu zinaweza zikafungwa. Nizifungapo mbingu. Amen. Bwana asifiwe. Sikiliza, mbingu zako zikiwa zimefungwa, unaweza kufast bila ufahamu na ukaweza kukaa chini ya mbingu zimefungwa. Unaweza kuwa ni mhubiri kama mimi, lakini unahubiri chini ya mbingu zilizo. Mwanabiashara, lakini yani hakuna. Nikisema mbingu zimefungwa, namaanisha no breakthrough. Namaanisha the heavens are not backing you up in anything that you do. Ukipiga ndimi for 10 hours zina qualify kuitwa kelele hata kwenye masikio ya Mungu, wakati your heavens are shut. Bwana asifiwe. Praise God. Anasema Mungu ya kwamba nikifanya, nikiruhusu mabaya yamekuja, nimezifunga mbingu mvua isinyeshe. Hii mvua, according to the book of Deuteronomy chapter 28 verse 12, kuna wakati kwa tunazungumza na tukasema kwamba si mvua hii tunayoiona, ile mvua tunayoizungumza ni neema ya Mungu juu ya watu wake ambayo inasababisha kazi ya mikono ya mtu kuthibitika. Tunaelewana? So wakati ambapo kazi ya mikono yako ukiangalia inapitia vitu ambavyo there is no breakthrough, ni kana kwamba mikono imelemea, inaweza kuwa your heavens are shut. Amen. Bwana asifiwe.
And the common factor or reason why is it that the heavens are shut when there is disorder, when there is disconnection, where wakati kuna diversion na mtu ametolewa katika mpango wa Mungu. Namaanisha nini? When you are living in rebellion, amen, mbingu zinaweza zikafungwa. Hallelujah. It is the reason why you can find that there are people ambao unashangaa, huyu mtu kwa nini sioni chochote chema kinaendelea kwake? Ukimwanalyze wewe hujui, lakini anaweza kuwa kwamba alikiuka instruction moja aliyopewa na Mungu. Moja tu. Amen. Tukija kutoka Taveta, alikuwa anakumbushwa ushuhuda na mama of a certain man that we know, ambaye alikuwa kitambo is one of the trusted deacons wa baba Reverend Frederick Charo. Wakati huo alikuwa katika kanisa la Shimba Hills. And wakati ambapo alijiunganisha na mtumishi wa Mungu, akafanikiwa. Bwana asifiwe. Akawa in the early 90s, in the late 90s and the early 2000s, akafanikiwa. Yani alikuwa ni mtu ambaye kila Jumapili akija anakuja na sadaka na kreti ya mayai na kibuyu cha maziwa. Amen. Bwana asifiwe. Akapenda sana mchungaji wake. And in that time bado baba alikuwa hajakumbukwa na Mungu, alikuwa ameoa na hana watoto. Akazaa mtoto, anasema kwamba Mungu akamwambia, huyu mtoto nimeambiwa nikupatie wewe. Bwana asifiwe, kama vile Samueli alivyopeanwa. Akachukua mtoto wake akapeana. Sasa uwezo wa Baba Charo wakati huo ni tofauti. This guy is a millionaire. Baba Charo, neema ya Mungu iko kwa maisha yake, lakini bado kuna viwango anahitaji, anayetegemea Mungu amfikishe. Baada ya muda akaja akaangalia mtoto wake akashindwa, akasema ninachukua mtoto wangu kwa maana naona hapa kwako ni kana kwamba haishi yale maisha ninayotaka mimi aishi. Akaambiwa lakini si ulimpeana kwa Mungu, akiishi kwa mikono ya Mungu anaishi kulingana na mapenzi yako ama yangu. Bwana asifiwe. So ile kumtoa yule mtoto, huyu mtoto alikuja akazikwa akiwa mtoto mdogo wa miaka 19 na anazikwa na ukimwi msichana. Bwana asifiwe. What happened to this man? Utajiri wote uliokuwa katika mikono yake ukayayuka one by one. Bwana asifiwe. Ndoa ikaisha, watoto wakatawanywa. They don't know what is eating them up, but there is a certain kind of disorder. Let me tell you, usiignore wakati wowote unaona mambo hayaendi na ndani yako unashawishika ya kwamba this one is not normal, there is something wrong somewhere. Bwana asifiwe. Ai. Jipeane kwa Mungu mpaka ujue what is eating you up. Tunaelewana? Ni kwa nini kulikuwa na amani kwa ndoa yangu, saizi hakuna? Ai. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kitambo nilikuwa na surplus, but today I'm living in scarcity. There is a reason why there is a demonic affliction in your life. The hand of the enemy cannot penetrate into the life of a person without a certain loophole, without a certain gate or a door that has been opened. That's why the Bible says that inasema ya kwamba usimpatie ibilisi nafasi. Kizungu napenda vile nasema, do not give him a foothold. Mahali ambapo atawekeza kaguu kake kamoja, usikubali. Bwana asifiwe. Be attentive and be serious about instructions. Tunaelewana jameni? Mwambie jirani, be attentive. Be serious about instructions. Ooh. Sasa hapa nazungumza, nasema if my people who are called by my name will humble themselves. Humble themselves. Hiyo kitu mimi nimepambana nayo, nimeng'ang'ana nayo. Pastor Kiambi, mimi nimeng'ang'ana nayo. Because watu wengi hawajaelewa kunyenyekea ni nini. Kunyenyekea si kuwa mpole. Tunaelewana jameni? Kunyenyekea ni kujiachilia kikamilifu kwa mapenzi ya Mungu. Amen. Na ndiposa ukiomba, one of your prayers ambazo zipatie kipaumbele ni ya kunyenyekea. Jinyenyekeshe.
Jipeane kila wakati. Don't assume, nyenyekea. Nyenyekea. Ni ngumu. Ni ngumu. Maana mimi na mapenzi yangu. Kuna vile nataka ndoa yangu iwe. Kuna vile nataka huduma yangu iwe. Kuna vile nataka watoto wangu wawe. Mungu anataka nini? Ni wangapi ambao wamefaulu kufika mahali ya kusema kama Yesu, sio mapenzi yangu bali yako yatimizwe? Let me tell you, you can pray na tukikusikiliza you are praying very powerfully. But according to God unaweza kuwa unapiga kelele moja ya kuchokesha koo, kunywe ndimu na garlic na tangawizi, lakini ukitoka pale hakuna kitu. Na ndio maana kuna dhana imesemekana ya kwamba waombezi sana sana ndio watu ambao wanapata kwamba wanasota. Si kweli. Mwombezi anayesota ni mwombezi anayeomba, lakini si kwa platform ya kunyenyekea. Anaabudu lakini si kwa platform ya kunyenyekea. Anaimba si kwa platform. Ana kipawa lakini hajanyenyekea. Huyo mtu hajanyenyekea, anaishi vile anavyotaka. In fact, maombi yake ni ya kuweza kuwasilisha mapenzi yake. Unang'ang'ana na Mungu kwa maana ni mapenzi yako umeyaomba. From January up to now, you never understood the will of God. And the will of God is the perfect one for your life. The will of God is what is supposed to sustain you. The will of God carries your greatness. The will of God carries your protection. The will of God carries your manifestation. The will of God carries your promotion. The will of God carries your prosperity. Everything concerning your life, it is carried by the will of God. Now, the powerful prayer, Matthew chapter 6 verse 10. As we pray, we say that let your kingdom come and let your will be. Bwana asifiwe. Aya. You have seen a good man you want to get married to. Is that the will of God for you? Amen. Una pesa kwenye account, you want to purchase a good house. Is that the will of God for you? Attend. Do not generalize everything. You and God, you are personal. Usiwe na akili ya umati. Wewe na Mungu ni kitu kimoja. I was talking to one of my friends that challenged me around. Akanambia kwamba kuna wakati Mungu alipomuinua alienda akapata nyumba kubwa sana because alikuwa anaishi kwa one bedroom house. So akaona kuna watoto wameanza kuzaliwa, so akaenda kwa main house kwa neighborhood akaishi pale. Alipofika pale Mungu akamwambia, sikukwambia ukuje hapa, na amelipia deposit na ile ameachilia, na akijua akitoka, anasema alihama akarudi kwa one bedroom. Hakuna dhambi, lakini area zake ziko sawa, anajua Mungu anataka nini na yeye. What is it that God wants with you? Wengine saizi naongea na nyinyi mko katika neema bado, na Mungu alingojea niongee na wewe ili uelewe, uache kuishi venye unaishi, because baadaye ukiendelea kukakaidi kuna uwezekano kitaumana. Bwana asifiwe. You can never be judged for a truth that you don't know. You can be afflicted because of ignorance, but God can never judge you because of a truth that you don't know. But once it is revealed unto you, maandiko yanasema zamani za ujinga Mungu alijifanya ni kana kwamba hajui, kwa maana zilikuwa zamani za nini? Lakini saa hizi anaita watu wote warudi katika toba. Kwa nini? Maana anajua sasa Mungu anataka nini na mimi. Bwana asifiwe. Kwa naongea na one of my friends leo, namwambia unajua mtu ambaye hana ufahamu na macho yake amefungwa, even when it comes to the aspect of giving, yeye anaona kwamba akitoa anapunguza, anapoteza. Hajaelewa. Hajaelewa. Mwanadamu anaweza akawa kama Mungu, lakini shida ya mwanadamu ni wanadamu wake. Maana mwanadamu ako na mwili, Mungu hana mwili. So mwanadamu anaweza kaishi katika roho ama akaishi katika mwili. Sasa na huyu mwanadamu amekusudiwa na Mungu aishi katika roho ili asiweze kutimiza tamaa za mwili. Nikiongea tamaa za mwili, unajua watu wengine akili yao inaenda tu just to the sinister part, kuzini, kudanganya. No. Bwana asifiwe. Tamaa za mwili, hata mapenzi yako yako kwenye tamaa za mwili.
And anytime unaishi katika mwili, you are living a condemned life because the body has already been condemned to death. Damu na nyama havitarithi ufalme. Tumalize hiyo. Havitarithi nini? Ufalme wa Mungu, damu na nyama. So ukijua kwamba havitarithi ufalme wa Mungu, si ya kwamba inamaanisha vitakufa peke yake. No, as you are carnal, the benefits of the kingdom of God manifested on earth will never be a part of you. That is what the scripture says. Bwana asifiwe. So utakuwa unaishi maisha ambayo ni ya kushindwa. Utakuwa unaishi maisha ambayo ni ya kuonea. Utakuwa unaishi maisha ya kudhoofika. Machozi yako yatakuwa ni machozi yasiyokuwa na kikomo. Utajipata umefika mahali sasa wewe ni mtumwa wa watu, na hukuumbwa uwe mtumwa wa mtu anayeabudu ng'ombe. Mtu aseme amina. Bwana asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Now, the process of restoration, when it begins, God begins to work on you first. God begins to work on you first. How does he work on you? He opens your understanding to know where you ought to be. Amen. And then in humility, pale ambapo tumesema, if my people who are called by my name shall humble themselves. In humility now, you surrender yourself to the will of God, and then he begins to restore you first. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe jameni. Na tumwamini Mungu kwa maana Mungu hajawahi kufanya kitu chochote na kikaonekana ni kibovu. If you go in the book of Genesis chapter 1, ukianza kusoma verse 4, utaona kwamba and God saw that it was good. Verse 10, God saw that it was good. Verses 12, he saw it was good. Verses 18, he saw it was good. 21, and God saw that it was good. 25, and God saw that it was good. 31, and God saw that everything that he had created was very good. Mara saba hiyo. The number of perfection. Tunaelewana jamani? So ubovu ulifanyikaje? Wakati mwanadamu alipoondoka, utukufu uliondoka kwa uumbaji. Wakati mwanadamu alipoondoka mahali pake, ubovu ukaingia katika uumbaji. Kilio kikaingia katika uumbaji. Kuna watu mpaka leo Bwana wanaogopa viumbe vilivyoumbwa na Mungu kwa sababu ya vile vimekuwa misused na mwanadamu. Leo ukaenda nyumbani upate bundi inalia kwa dirisha yako, utanipigia simu. Pastor, nimeona bundi pale anazunguka macho yake na kichwa chake kama compass, akilia wuu, wuu. Ni kiumbe aliumbwa na Mungu, hakuumbwa na shetani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kunguru leo watu hataki anything to do na kunguru kwa sababu imekuwa misused na mwanadamu. Mwanadamu alifanya nguruwe akalaaniwa kwa maana mapepo yake aliingia kwa nani? Na mpaka leo kuna watu hataki nguruwe maana wanasema kuna legion iliingia kwa nguruwe. Yaani viumbe vinateseka kwa sababu ya upofu wa mwanadamu. Si ni kweli jameni? Nishawahi kuona watu wanafanya deliverance upon lands, na ikafika mahali wakaombea miti ikanyauka ama ikakauka na ikaanguka. Sasa unajiuliza wakati mwingine, huu mti ulikuwa na shida gani? Huu mti uliumbwa na Mungu, it's part of God's creation. Imekaa for over 100 years. Lakini issue sasa tukiangalia tunaona kile kitu ambacho wanadamu walikuwa wanafanya na huu mti. Kwa maana kuna wakati mchawi alifukuzwa akaingia kwa huo mti. Kuna wakati mtu akiota aliota kwamba jinyoka limemuuma na likakimbia kwa huo mti. Si ni kweli jameni? Praise God. So tukitaka kufanya deliverance, we are tampering with the creation because the creation was misused because the error of man affects the creation. Tunaelewana jameni? Na ndiposa Warumi anasema kwamba all creation is waiting for earnest expectation for the manifestation of the sons of God. Mti wa bangi haukuumbwa uvutwe, mwanadamu anauvuta. Si ni kweli jameni? Miraa ambazo zinafanya watu wachizi haikuumbwa itafunwe na mwanadamu, lakini wanadamu wanafanya nini? Wow. Katika kutembea na Mungu na kuangalia maandiko, I came to understand the creation is alive.
The creation is what? If it is waiting and groaning, it means it's alive. Na nitakupatia maandiko ama instances kwa Biblia kuonyesha creation is alive. Maandiko inasema dhoruba ilipokuwa inapiga ule wakati Yesu amelala kwenye chombo, Yesu aliamka na akaongea na dhoruba, akaiambiaje? Peace, be still. Can you talk with something that doesn't have life? Alipokwenda kwa mtini akitaka kupata matunda na akakosa, akaongea na mtini akauambiaje? Mtu asile chochote kutoka kwako tena. Wakaja wakashangaa, akasema hata si hata mlima, ukiwa na imani unaweza ukaongea na mlima na uka. Tunaelewa hiyo kitu jameni? Everything that was created by God has life in it. It has understanding unto it. So it can be affected by the state of the caliber of man that dwells in the surrounding. Amen. We are praying ya kwamba ukame uishe, lakini ukiangalia ukame mwingi si shetani, ni sisi tumekata miti na kuchoma makaa. Bwana asifiwe. Kwa nini tumekata miti na kuchoma makaa? Maana tuna hustle, ni kubaya. Tunaishi kwa hii dunia ambayo tunakimbizana. Amen. Bwana asifiwe. And the wheelbarrow economy is really wheelbarrowing us. Sasa unapata miti, misitu, si ni kweli? Makaa. Sasa ukame ukianza pale, na wakati ambapo mvua inanyesha, mmomonyoko wa udongo, unasikia kwamba kulikuwa na mmomonyoko wa udongo na watu kadhaa wakafa. The initial beginner of that tragedy is man who did not understand his position. And the most crazy thing that we are trying to do, we are trying to understand creation outside God's will. And that's why tutashindwa na watu wengine ambao hata kama hawakuwa wa kiungu lakini walikuwa wa kiroho, walielewa vitu fulani. Na kwa kuna mahali Masaku alienda kakanyaga jiwe hivi na miguu ikaingia ndani kama matope, na mpaka leo imekuwa is a tourist attraction. Watu wanaenda wakaone miguu ya jamaa ambaye hajui kusoma A, E, I, O, U. Alikanyaga na jiwe likaingia ndani na akaacha lasting alama. Si ni kweli jamani? Bwana asifiwe. Watu wa historia, Mekatilili wa Menza alienda wapi? Bwana asifiwe. Sasa shida yako ni ya kwamba you want to study environment, to study creation. Kweli nashukuru Mungu uko na madegree. Nashukuru Mungu ya kwamba uko na usomaji wa aina fulani. But I used to ask myself this question. Aliyevumbua mathematics alifundishwa na nani? Unaona vile disorder imetufanya? It has made us to become slaves of people that are operating under a very limited information. Lakini kama wewe kama mwana wa Mungu utarudi, you know all things. Kuna mahali ambapo ukirudi you can do all things through Christ that strengthens you. Kuna mahali ambapo ukirudi utaongea na ugonjwa utaondoka. Kuna mahali ambapo ukirudi utajua kwamba laana ni roho iliyo na masikio na unaweza kuiamurisha na ikaenda. Tunaelewana hiyo kitu jameni? Praise God. Falling from the glory of God, it is the greatest error of any man. And anything that you are trying to correct outside the glory of God, nakwambia utakuwa unafanya kazi ya kujichokesha na kujifrustrate. Na itafika wakati utainua mikono utasema imeshindikana. Bwana asifiwe. Lakini kisichowezekana kwa mwanadamu kinawezekana kwa nani? Na kile ambacho Mungu amenituma niongee na wewe ni nikwambie kile ambacho mwanampotevu alikiona. Maandiko yanasema this man was comfortable akikula chakula cha nguruwe pale, lakini maandiko yanasema all of a sudden akapata understanding, akakumbuka this is not my place. Nateseka kwa maana hapa sipaswi kuwa. Ni watumwa wangapi katika nyumba ya baba yangu? Si watoto, watumwa katika nyumba ya baba yangu wanaokula na kunywa katika nyumba ya baba yangu, na mimi niko hapa nakula na nguruwe. All of a sudden the awakening ikamfanya kuwa uncomfortable, pua yake kafunguka, akakumbuka kumbe hii chakula imeoza, kumbe manguruwe yananuka harufu. Akasema basi nitachukua hatua na nitarudi kwa baba yangu. Haleluya. Maandiko yanasema if you draw nigh to me I will draw near to you. Yani ukipiga hatua kunirejelea na mimi nitakurejelea.
Ayubu anasema kwamba ukimrejelea Bwana Mungu wako ndipo utakapojengwa na Mwenyezi, na ndipo hayo mema unayoyatafuta huko nje yatakujia pasipo kupanda mbegu, yatakujia pasipo kuzungushwa na kufanyishwa kazi za kujidhalilisha. You can become rich without sacrificing your children. Nakwambia ukweli. But it is a position of understanding. Useme nimekaa nje na makusudi na mapenzi ya Mungu kwa muda mrefu. I am making a journey from today. I am surrendering to the will of God. Anasema yule mwanampotevu, nitarudi na kumwambia baba. Listen, ya kwamba ulitoka bado hakuacha kuwa baba yako. Tunaelewana jameni? Mwambie jirani, Mungu ni baba yako. Mwambie hata kama uliondoka hajaacha kuwa baba yako. Shida ni wewe uko mbali. Tunaelewana jameni? Ni watumwa wangapi wanakula na kusaza? Si watoto kama wewe. Watumwa wanakula na kusaza. Ni watumwa hao wanakula na kusaza. Chandari hajaokoka. Si ni kweli? Si amepitisha miaka 100. Is he enjoying long life? Amesomesha watoto wangapi? Watumwa wangapi wanakula wakisaza? We ni mwana, si mtumwa. Kuna watumwa wanakula na kusaza. Hallelujah. Bwana asifiwe. Oh, I don't like America. No. You know these people, they don't have the fear of God. Kule wanaishi LGBTQ, but hapa Kenya hao walitoa mitumba ikuje tupatiwe tusaidike. Si ni kweli jamani? Sasa hao wanabarikiwa. Wewe unakesha kanisani, but you are living in rebellion. The reason why you don't succeed. Kuna vitu vimewekwa, kuna neema ya kutusustain, kuna neema ya kutufunika na kutuhifadhi, lakini kuna vitu ni kanuni, ukizikeuka anakwambia kitakuramba, upende usipende, kitakuramba, kitakuramba. Hii kwako unasema tithe ni sheria, unanena kwa lugha, we angalia vile kinakuramba, angalia. Bwana asifiwe. Ukija kanisani ukitoa sadaka bado uko na mindset ya donation, ona vile kinakuramba. We are donating to this work. Ni kitu gani pesa yetu inafanywa nayo? Kuna mwingine atabeba bagi ya pesa, ataingia kwa mzimu domi, aende mahali pametengenezwa na nyasi, amerudi kifudifudi, akutane na jizea alijaoga wala kupiga mswaki, amekuja na bagi ya pesa, akitoka pale aulizi inafanyiwa nini. Wewe, we are giving. Hakuna, there's nothing like we are. It is you are. I am. I am. Hiyo ni yangu mimi, ni ibada yangu na Mungu. That is all that matters. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Umeshindwa na mtu anayeabudu ng'ombe, anajua kutreat house girl. Umeshindwa kabisa. House girl analia. Akipika chakula fresh, yeye anakula ile ulibakisha jana. Hallelujah. Mungu ni mwema. The Lord is good. Ile siku ulimpata akiona TV, ulimfanyisha kazi au kuongea, lakini alijua hii kazi inafanishwa ni kwa sababu naona TV. TV, TV. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuna mahali mwingine hajaokoka, hata amedivorce, lakini alikuja Afrika akachukua vitoto vya Kiafrika akaviadapt, akasema hawa ni wanangu, ni mzungu. Amewapatia maisha kama ya watoto wao. Wewe mtoto wa ndugu yako anakaa kwa orphanage na una uwezo, una uwezo. Anang'ang'ana hapa Nairobi, amepaka na mtu ambaye ako na kunguni. Wewe uko na uwezo wa kumwambia mtoto wa ndugu yangu, njoo tukae na wewe hapa, I will sustain you in Nairobi. Ai. Wewe ni manager mahali, my God, lakini ndugu zako wanalala njaa. You better pick a stranger. My God, what kind of a fast have I desired of you? Je, si kuwaleta waliotupwa nje nyumbani kwako? Je, si wewe kukosa kujificha na ndugu moja na wewe? Anasema ukifanya hivyo ndipo utakapopambazuka Kama asubuhi. Amen. Na mema yatakuja. Hiki kitu tunaelewana jameni? Servants and slaves are doing better than us. That is the truth of the matter. Servants and slaves, they don't take bribe. Hey. Lakini wanasema ya kwamba yule akiwekwa pale ndo ambapo atachukua, yani rushwa, bribe. Na kwako unasema ni hekima hii. Tunajifundisha kuishi vizuri na watu. Bwana asifiwe. Hey, nilisikiaga ushuhuda siku moja ulikuwa umeletwa na mama askofu fulani, alikuwa ameenda Dubai. Alafu akaacha bag yake expensive. Alikuwa ameingia mahali akaacha bag yake expensive. Aliporudi, amerudi akiwa na wasiwasi. Anauliza, mmeniona mkoba wangu jamani, nimesahau hapa mkoba wangu. Akaambia usiwe na wasiwasi, mkoba wako uko sawa, here there are no Christians. Bwana asifiwe. Hawa ni wana ambao wanakula pamoja na nguruwe. Nguruwe ni mapepo jamani. Na akianza kula na nguruwe very soon ataanza kufanana na nguruwe. Ni 2 weeks back, I think I spoke to mom. I saw in a vision one person, namjua. Nikaona kuna pepo. Huyu pepo anakaa fani, ana mapengo. Analala kwenye inaitwaje, kwenye vyoo. Ni kweli by the way, kuna majipepo yanapenda mavi, yanaka. Ndio maana anaitwa pepo mchafu. Analala kwenye sewage, anakula vitu vya kuoza. Alafu nikaona ya kwamba kwenye kivuli chake kuna mtu anamfuata. Na vile anavyomfuata anaendelea kutake the form ya huyu pepo. Amekula na nguruwe mpaka ako comfortable size. Nguruwe hana nguo na yeye hana nguo. Sawa? Nguruwe anaweza kukula na akaenda choo na akakula kinyesi yake. Amerudia mpango wa kando, amekumbuka high school crush. Nini ile choo ya nguruwe? Maana nguruwe akikosa chakula anasafishanga choo yake. Utakuja upate uone kama kumeoshwa na kujaoshwa. Before aanze kupiga kelele anakuanga amesafisha. Lakini maandiko yanasema huyu mwana mpotevu akapata ufahamu na akajiuliza swali ambalo na wewe ujiulize, nilianguka wapi? How did I became like this? Jamani, si kuna wakati nilikuwa nasimama. Imekuwaje right now you are very comfortable with a strange woman who is not your wife? Alafu umekaa na manguruwe, nguruwe ametoa dhana, wanasema unajua ukiwa mtu mzima miaka ikienda kuna vile ambavyo lazima upate vidosho vidosho ndo uchangamke ujione pia kwamba na wewe uko hai. Ukitoka kwao ukirudi nyumbani unarudi kama generator. Hata paka mzee anakunywa maziwa. Bwana, haunywi maziwa, unakunywa wazia, si maziwa. Unajua mpapai ukikata si ni white, inaitwa wazia ule, si mazia, si maziwa, ni wazia. Ni Kiswahili kidruma baba kucho. Bwana asifiwe. Praise the Lord. The moment you will receive an awakening and the Holy Spirit reminds you of your position, and then he gets to help you to understand your functionality and you align yourself according to the will of God. Amen. Now you can come before God in humility and you humble yourself and you call upon the name of the Lord in intercession. And the Bible says that when they call upon the name of the Lord in intercession, then will I hear from them. Then will I hear from heaven. Bwana asifiwe. Sufike hapo mahali ambapo Mungu anasema ndipo nitakaposikia kutoka mbinguni. Ya kwamba ukianza kulilia uchochole ambao unaupitia, Mungu anasikia kutoka mbinguni. Kumevamiwa na watesi kwako. Umekaa katika nafasi ambayo nafasi hiyo Mungu akiangalia, huyu amequalify, akiongea sasa nitasikia kutoka mbinguni. Na nasema nikishuka kutoka mbinguni, nikisikia kwanza ninawasamee maovu yao. Maana lazima uovu uondolewe kwako. Lazima judgment inyamazishwe kwenye kichwa chako. Tunaelewana jameni?
Ni sauti gani inayoongea juu yako jameni? Muulize jirani, ni sauti gani inayoongea juu yako? Some of you is judgment, voices of condemnation. Hallelujah. Alafu tunasema kwamba there is no condemnation to them that are in Christ Jesus. Hiyo andiko najua hujaisoma yote ukamaliza. Who do not live or walk according to the flesh, but according to the Spirit. They are aligned unto the will of God. Voices of condemnation zinanyamazishwa. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Bwana akurejeshe mahali ambapo hakutakuwa na sauti ya mashitaka na hukumu ya adhabu itakayokuwa inazunguka juu yako, lakini damu ya Yesu inayonena mema inene mema juu yako. Iseme huyu anastahili kupona, iseme huyu anastahili kurejeshewa ndoa yake, iseme huyu anastahili kuongezewa maisha aishi marefu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa yeyote atakayesikia ujumbe huu na kujialign na aje kuishi vile yeye anataka mwenyewe na aje kwa Mungu kwa toba, kuna kitu Bwana anakifanya kipya ndani yako leo kitakachobadilisha machozi yako, kitakachosababisha Joshua kuhani mkuu utolewe matambara machafu na kilemba cha kunuka, na uvalishwe kilemba kisafi, na uvalishwe mavazi ya ukuhani, ili tena ukuhani wako ukakubalike mbele za Bwana. Unapoongea malaika waanze kuresponda. Ukiongea tukaweze kuiona impact ya maneno unayoyaongea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. I speak a blessing over your life in the mighty name of Jesus. As you walk in repentance, may the Lord bless your life. As you walk in repentance, may the Lord restore your marriage. May the Lord restore your children. As you walk in repentance, may the Lord remove that sickness from your body. As you walk in repentance, may the crown of glory and the favor of the Lord be restored unto you. I came as a son of God. I came as a messenger today to carry this message from the Holy One of Israel, that as my people are waking up, they are arising from their field and they are taking their steps towards me. I am going to remove their rags and I'm going to put robes over them. I'm going to put once again the ring of authority that they lost in the mighty name of Jesus. And they will begin to arise. They will begin to manifest. They will begin to shine, and the glory of God will be seen upon their lives. What azuva kira kodaha raneko semelahanda namea tokaba avrene kosa animokaito peleko rekone mokosiata lakrisha avelena konta la konda kosa tebelama. Kuna historia itabadilishwa kutoka leo, kwa maana kuna mwana wa Mungu anayezinduka, anasema ni wakati wangu, ninainuka, ni wakati wangu, natoka kwenye nguruwe, ninarudi kwa baba yangu. Nikirudi kwa baba yangu hakutakuwa na mashtaka wala mashtumu. Anakungojea baba na mikono iliyo wazi, anakungojea baba yako, ameandaa na karamu ya kukupokea, na ndiposa na kunenea katika jina la Yesu. Mwezi wa 5 kwa watakaoinuka, kuna karamu ambayo baba yako anakuandalia katika jina la Yesu. Utasahau siku za machozi na majonzi yako pale ulipoinua mikono yako. Shaladabaha prande kotemera rekadash ranamanane kosa velebrandi kotemenia rakalebosha avela nontalia. Be reminded of your instruction. Be reminded of your instruction. May the Holy Spirit of God remind you of your instruction. Ni kweli ulivunjika moyo, ni kweli walikuinukia, but be reminded na ukachangamke, ukaelewe ya kwamba Bwana anapozungumza ananena kwa ajili ya fahari yako, ananena kwa ajili ya kutukuka kwako, ananena kwa ajili ya kukuheshimisha katika jina la Yesu.